Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeona documentary ambao umeletwa na BBC. BBC ni propaganda. BBC ni hypocrite. BBC ni wanafiki, ni chokora tupu. Kama BBC inataka kuleta documentary ya Gen Z bila waliuliwa. BBC, kwani na gani watu umesoma kuma hujasoma? Haya, kitu sina kuanga na mwanzo wake. Gen Z ilianza aje? Ikakuja aje? Ikafika pale ikufe. Ni vipi? Wewe unatuletea tu watu waliuliwa. Siruambia hao watu walitoka wapi? Ilianza na watu wangapi? Ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni idea nani? Wakakuja kwa barabara, wakaanza aje, ikaenda aje, ikafika aje, mpaka kuja uliwe na polisi. Wewe unaanza tu polisi waliua, polisi waliua, polisi waliua. Hiyo ndio unatuletea. BBC, nyinyi ni propaganda, nyinyi ni wakora kwa Afrika. Libya ilimalizwa na news ya BBC ya propaganda. Kutangaza vile Gaddafi ni dikteta. Sasa hii Libya iko wapi na hiyo propaganda ya BBC? Kweli kama BBC inasema ukweli, wacha tuaende na akili yenu. BBC inasema ukweli. Hii ndio maandamano ya kwanza kwa hii mwaka ya Ruto kuingia president. Maandamano ya kwanza zilifanywa na Raila ya sufuria na Safa ifunguliwe. Waka Mount Kenya people na people wengine walivotia rais na bado walikuwa na support rais kwa hiyo mwaka moja. Wakaona rais ni mzuri, walisema Wajaluo wanaharibu serikali, wakaweka hiyo kitu ikakuwa kitu ya kabila. So waliweka hivyo. Kwa nini BBC hajatoa report kwa wale ambao waliuliwa wakati wa maandamano ya sufuria Raila na kufunga nini Safa? Haya, BBC hatujatolea hiyo. BBC kana nasema ukweli, kwa nini hatujaletea result vile kura ilikuwa inapigwa ya Kenya? BBC wacheni propaganda. Hii kuleta majensi imekufa. Wajaluo walifanya maandamano, Wajaluo walikufa wengi kuliko hata hao majensi. Hii kitu ni nani sasa anapea nini BBC kutoa hii pesa na kutangaza hivyo? Mpaka BBC anatoa jeshi wetu sura zao. Wao wakati Amerika wanaua watu huko, majeshi yao wanaua watu wa huko kwa nchi zito ambao iko kwa vita, wanatoa majeshi yao sura zao kwa kutangazia watu. Serikali, angalia BBC, nyang'anya hao licenses, wafukuze Kenya. Sasa hizi tuko na China na tuko na Russia na tume move on. Hatutaki British wala hatutaki America, tuna move on. William Ruto, kama hii video itakufikia, hawa wanyang'anye licenses, au BBC wanyang'anye licenses hapa Kenya. Waende Uganda, waende Somalia, waende Tanzania, waende mahali ingine waripoti hizo vitu yao. Hapa Kenya tutaki kuona ofisi yao. Hawa walilipa, walimaliza Libya na hii propaganda yao. Kama BBC inasema ukweli, nyinyi mnaamini BBC, unatuangazia hizi vitu hapa kwa TikTok. Maandamano ya kwanza Wajaluo kuliuliwa, mpaka watu wakiwekwa Subaru, mpaka mapolisi wakitembea plane na bunduki wakishutishuti ovyo ovyo. Kwa nini tuonyeshe hizo? Mpaka watu wakitolewa kwa nyumba zao wakipigwa marungu. Kwa nini BBC itoe hivyo? Kama BBC inasema ukweli, kwa nini hatutolei result ya kura vile ilipigwa, walikuwa na watch vile walikuwa wanaangalia? Kwa nini ndio sasa hiyo unatutolea? Kwani majensi ndio binadamu, Wajaluo kuwa binadamu? Kwani hao vijana waliuliwa hao ndio binadamu, wale waliuliwa huko hawakuwa binadamu? Wale polisi waliua hao ni tofauti na wale polisi waliua wale. Hawa majeshi waliua hao ni tofauti na jeshi waliua. Wacheni hypocrite. Kama tunataka kuenda na ukweli, tufuate ukweli. Tuanze na source ya kitu. Si tunaanza katikati pale inatupendeza, pale inatupendeza mtu mwingine. Si wewe ulete pale inakupendeza, mimi pale inanipendeza unatoa. Kama tunataka ukweli fatikana Kenya, tuanze na maandamano ya kwanza. BBC tuletee bila umetuletea hii. Dr. nini? Documentary kunataka kuleta, leta paka maandamano ya kwanza Raila. Wacheni ufala. Sasa watu wengine nakuja kwa comment section wanasema, wao walikuwa na maandamano ya Raila apate kazi, hawakuwa na maandamano ya Kenya. Tofauti ya maandamano ya Gen Z na Raila ni nini? Si hii jina ni finance bill na hiyo ni Gen Z tu peke yake. Finance bill ni nini? Sio ushuru ishukishwe chini. Si ndio? Sasa hiyo ushuru iko chini. Wakati wa maandamano ilikuwa ni nini? Unga punguze bei, si ndio? Vitu punguze bei. Sasa tofauti ni nini? Si ni jina tu. Na wakaongeza mambo yao, safu ifunguliwe tuone kama vote ilienda kweli. Sasa hii nyinyi mnaipa hapa, hutaki Ruto. Unataka Ruto atoke na hizi propaganda. BBC wacheni propaganda. BBC nyinyi ni mavi, nyinyi ni chokora, nyinyi ni takataka, nyinyi ni propaganda tupu. Hakuna kitu BBC anatuletea hapa. Ruto haiwezi tolea na hii propaganda ya BBC. BBC hatuwezi wafuata. Kama ni ukweli tuletee Dr. Nini story ya maandamano ya kwanza tuamini kama nyinyi ni ukweli. Na nimemaliza. Na Kikuyu kujeni comment section na matusi.